Okay, ni Mr. Sam tena na hii ni SamShopZone. Tuendelee pale tulipoishia. Kwanza nilikwambia tutakuja kudownload application yetu, kwa hiyo tutaidownload, tutakuja kwenye download hapa, download app, then tuweze kuidownload. Okay, ukishakuwa umefika maeneo haya utaiona, utachagua download. Ukiangalia hapo juu iko ina download. Alafu ikishakamilika sasa ndo tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kuangalia inaonekanaje. Sawa, imeshakamilika. Tutakuja kwenye mafaili, tutakuja kwa faili lako hapa ambapo una vitu unavyo download vinakaa, utakuja kwenye downloads. Tusubiri ifunguke, then kiangalia hii hapa application yetu, tutaigusa. Hapo ina install, inataka kuinstall. Kwa hiyo tutabonyeza install. Wakati una download, kuna wakati inakuambia this app may be harmful to your device. Kwa hiyo inakuambia download anyway. Kwa hiyo uta download anyway, then itakuja kama hivyo tulivyofanya. Okay, basi baada ya kuwa tume download, unaweza kuona application yetu inaonekana kama hivi hapa. Kwa huku nje inaonekana hii hapa. Sawa. Lakini tukija huku kwenye mafaili huku ndani, tukitafuta kwenye S, maana ni SI, hii hapa juu. Hii hapa inaonekana hivi. Kwa hiyo tukifungua application yetu tuweze kuona inafananaje kutokana na design tulizoziweka, itafunguka namna hii. Sawa, hii ndio picha ambayo tumeweka kwenye loading image, ambayo pia ndo icon ya application yetu. Kama tunaweza kuona hapa, kinachoonekana kwanza ni website. Sawa? Na hii tumeiweka application hii kwa mfumo wa blank website, blank application, sorry. Yaani ni application ambayo tumeiweka ikiwa haina kitu. Kwa hiyo inakuja kuanza kuonyesha vitu ambavyo viko kwenye section vyetu tulivyovichagua. Sasa application tuliyochagua sisi tumechagua iwe na menu ya pembeni. Sawa, unaweza kuona huku juu huku tukigusa hivi menu hii hapa. Sawa, na kuna sehemu kama unakumbuka tuliweka icon hii hapa. Haya, ukiangalia kuna our website, our shop, kuna michezo, kuna nini. Our website tukifungua ndo hii namna inavyoonekana kama ambavyo tumeona hapo juu, hii hapa. Then tukija kufungua our shop inaonekana hivi. Hiki ndio tulichokiweka ndani. Sawa. Haya, ukija kufungua michezo ndo hapa tuliweka. Oh, sorry, hapo ukiingia sasa inahitaji uweze kwanza utakubaliana na privacy and policy, nani hapa, then utatakiwa kuingia sasa kujisajili kwenye hii application. Utakachokifanya labda nitaingia hapa, mimi nitaandika jina langu, then nitaandika description, sio lazima, lakini unaweza ukaandika hapa maelezo mafupi kuhusiana na wewe, lakini usipotaka unaacha kwa sababu hapo tumeweka ni optional. Then utakuja kwenye birth date, ina maana hapa tuliweka mwaka, labda tuseme nikiweka labda 1999. Then nikija kwenye gender nitaweka male. Nikija kwenye comment hapa, allow comment au don't allow comment, ina maana mtu aweze comment kwenye profile yako au asiweze. Wewe sasa unaikuwa unaingia, yani kila anayejisajili kwenye application hii anakuwa na chaguo la kuruhusu watu kucomment kwenye profile yake au kutokucomment. Then kwenye private chats ata allow, asipo allow ina maana mtu aweze akamtumia message privately. Then kwenye receipt alert on icon, kwamba mtu akiwa anaona aone tu I mean ni zile notifications zinazoingia zote zinaleta icon tu au icon na sound, ni yeye atachagua. Then kwenye profile image atachagua kuweka image sasa hapa. Sawa, utakuja labda utasema, utakuja uta select photo, ndio utachagua picha yoyote unayotaka kuiweka. Sawa, let's say mimi nataka niweke picha yangu hii hapa.
Alafu baada ya hapo nitakuja nitasave. Sawa. Kwa hiyo namna hii profile yangu inakuwa inaonekana huko juu. Kwa hiyo sasa kama tayari nimekuja kujisajili, na maana nikija kwenye products, nikigusa products, aha, okay. Kwenye kipengele cha products hapa tumeweka, ngoja tuone tumewekaje mpaka inaonekana hivi. Tuone kwenye products tulichokiweka. Kama hatujaweka chochote ndio maana itakuwa inaonekana profile. Tuje kwenye section, tuangalie kwenye products tumeweka nini. Hii ya products, to manage the products, go to section. Okay, sawa. Ina maana hapa kwenye products hakuna tulichokiongeza kwenye products, ndio maana mteja akiingia anaona tu profile yake, na hata sisi profile yenyewe hatujaikamilisha hii, bado kwenye products hatujaweka hata icon wala nini. Okay, tukisema labda tuweke icon kwenye products hapa, tuweke icon yoyote, unaweza ukachagua kwenye hizi hapa au kwenye simu kama ambavyo nimekuonyesha huko mwanzo. Let's say tuweke hii hapa, then to save. Sawa, kwa maana hiyo mtu akija huyu tutatoka, then turudi tuingie tena ili kusudi tuweze kuona mabadiliko yaliyopo. Sawa. Kwa hiyo unakuwa unafungua, unaangalia application yako inaonekanaje, then unaona na vitu vilivyomo. Si unaona kama hapo, kwa sababu tumeweka na icon, ina maana hapa mtu akiingia haoni chochote kwa sababu bado hatuja posti product yoyote. Sawa. Na ukiangalia katika kipengele kingine, tukija hapa chini, hapa chini kuna private policy. Sawa. Privacy policy ina maana hizi ni sheria za utumiaji wa application. Hizi sheria bwana ni sheria ambazo sisi hatujaziandika, ila zipo, ni automatic. Sawa? Ziko ni automatic. Na hizi hapo kuja kuangalia wakati tuna nani hapa kwenye general, hapa kwenye general ukija kwenye name and icon, kama sijakosea, kama sio hapo basi ni kwenye general. No, ni kwenye general hapa. Ukija kwenye general info, then kwenye general hapo kuna sehemu ya privacy policies hapa. Sawa? Kwamba show automatically privacy policy and GDPR notes. Kwa hiyo hizi hapa zinakuwa zinaonekana hizi privacy policy, na kama unahitaji kuandika za kwako utaziweka hapa. Lakini ukiziacha ikiwa haina kitu, na maana nasema leave blank to show default message. Kwa hiyo ukiacha bila kuweka, ina maana zitakuwepo privacy policy ambazo ziko ni automatic za Google ambazo wanaziweka wao wenyewe. Sawa. Au wewe ukija hapa labda ukisema, tuchukue tu mfano, labda useme namba 1, au labda tuje tuweke, ingawa tuweke maelezo yoyote, tuchukue tu maelezo yoyote alafu tuyaweke sehemu ya privacy policy, alafu uone kitakachotokea kwenye application yako huko. Sawa. Nitachukua maelezo kutoka, nitachukua maelezo haya hapa, maelezo kidogo ya ambayo ni yanayohusiana kwenye application, kwenye website, kwenye nani channel yangu ya YouTube, then nitakuja nitaiweka hapa. Hapa baada ya hapo nita save. Sawa? Then ikishakamilika hapa bado na save, usubiri mpaka imalize iwe hivi. Ikiwa bado inaendelea kwenye saving, usitoe. Okay. Then utarudi. Ukisharudi sasa hapa utaweza kuona privacy policy zinakuwa zimebadilika. Privacy policy zinabadilika. Sawa, ukigusa maana kitakuja kile ulichokiandika ndicho kitakachokuwa hapa kwenye sehemu ya privacy policy. Sio kama unanipata vizuri. Kwa hiyo wewe unaweza kuandika mwenyewe privacy policy za channel yako.
Au za tovuti yako. Kwa hiyo niseme tukutane katika video ijayo ili kusudi tuanze kuona namna gani ambavyo tunaweka zile products kwenye web, kwenye, I mean, kwenye application. Sorry, sio website, kwenye application. Kusudi uweze kuona kuna tofauti ya application na website. Application ndo kama hizi ambazo, kama hii ambayo tumetengeneza au kama hizi ambazo unaziona hapa juu. Lakini website ndo kama hii ambayo tumeiweka humu ndani ambayo unaiona hapa. Asante kwa kuwa nami, tukutane katika video ijayo.